Ndugu mgeni rasmi, kurejea kwenye tukio letu muhimu lililotukutanisha hapa leo hapa Kiluvya, Benki ya DCB kutambua umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya nchi hususan katika halmashauri zetu na pia katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na mama yetu shupavu, Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha utoaji wa elimu nchini. Benki ya DCB nchini ya uongozi wa bodi yetu imara inayoongozwa na mama yetu Zawadia Nanyaro imekuja na kampeni yake ijulikanayo Elimu Mpango Mzima na Mama Samia, ambao inalenga kuhakikisha watoto wetu wa shule za msingi wanakuwa na mazingira mazuri ya kujifunzia, kukaa kwenye madawati na kuweza kukaa kwenye madarasa, sio kubanana, na kuweza kupata sehemu nzuri za kujisitiri. Kwa hiyo sisi tumekuja na hiyo tunaita ni nini ile slogan kwa ajili ya kuboresha mazingira ya shule zetu pamoja na watoto wetu. Na mimi kwa kukaa na management yangu pamoja na bodi tulisema hii kampeni ni endelevu. Leo ni siku ya pili tunatoa madawati na tunaendelea. Wiki ijayo tutazunguka mkoa wa Dar es Salaam na zile shule ambazo zitanufaika tutaendelea nazo. Kwa hiyo mazuri yanakuja. Kiluvya hoye!
Darasa mapya mnayoyaona hapa nyuma, madawati tunayonunua na mipango mingine mingi iko chini yake, kwa maana ya kwamba yeye ndio kiongozi wa madiwani kwenye halmashauri, lakini ndio msimamizi wa shughuli zote za halmashauri. Naomba nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kabisa nikukaribishe mstahiki meya wa manispaa kwa ajili ya kuongea na hadhara hii ambayo iko mbele yako. Karibu.
Kibamba oye! Mheshimiwa Diwani, nasema huyu ni mtoto wetu kwa sababu wewe unajua hii benki imeanzishwa katika mkoa wa Dar es Salaam na makao makuu yakawa wilaya ya Kinondoni, na wewe kama mwenyekiti wa mtaa na mimi kama mwenyekiti wa mtaa ndio tulishiriki mkutano wa wanahisa wa kuanzisha benki ya DCB, na sasa unaandika mabilioni ya shilingi, lakini sasa bado hujaleta mrejesho wa kutosha kabisa katika manispaa ya Ubungo. Sasa utaleta ule tunakuja.
Mtaleta.
Asante. Msaka anasema analeta. Yaani hiki mnachokiona ni kidogo, hiki tulichokipokea kusikia leo ni mwanzo mzuri. Hiki ni kikubwa mno, ni mwanzo mzuri katika benki hii. Lakini pia nikwambie kabisa, benki yako pamoja na kuleta hiki hapa, ikikaa huko kwako kwenye bodi, imshukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, Mama Beatrice Dominic. Alisimama imara, akauliza maswali, unamtaji hapa utoe. Akasema jamani, sio hivyo. Wakubwa anakuja anasema inayumba, akasema inasimama benki. Jamani, mama, benki inasimama isimami? DCB oye! DCB elimu mpango mzima na Mama Samia, umeshaona hiyo? Haya, chama huko pamoja na wataalamu wa DCB, elimu mpango mzima na Mama Samia. Wataalamu wa manispaa Ubungo hoye! CCM oye! Sasa mkurugenzi mkuu, mmefanya kazi kubwa sana ya kuboresha maisha wa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Mimi ni sehemu ya wana mikopo wa vikundi vikundi, na akaunti yangu hapo kwako ziko hizi mbili, ya kampuni na ya binafsi, na ya mama watoto wangu iko pale. Wewe ni mdau mkubwa sana katika jambo letu. Ukienda kule kusini kuna Wahiyao, kabila Wahiyao, wakikwambia bwana, mimi nataka kuondoka, kama usiondoke wewe, subiri uje.
Sio uji huo ukija mezani ni ugali. Jamani, huu ni uji, unakuja ugali ndugu zangu wana Ubungo. DCB oye! Sasa ndugu mkariri mkuu, halmashauri ya manispaa ya Ubungo kama unavyoona katika mapato yake ya ndani inajishughulisha sana na miradi ya maendeleo, vituo vya afya, elimu. Mapato yake ya ndani asilimia kubwa yote yanaisha katika maeneo haya. Nataka nikwambie, angekuwa na darasa mwalimu kama alikuwa anaishi kwenye takwimu akakuonyesha serikali kutotoa na mapato ya ndani, utagundua kabisa mapato yetu ya ndani asilimia kubwa tunatumia katika miradi ya elimu. Baada ya kusema hayo, na kwa sababu una kazi kubwa ya kukabidhi madawati haya, sisi tunakupongeza kwa hatua uliyofikia ya kuwa na branchi 8, ya 9 ikiwa makao makuu ya nchi Dodoma. Tupige makofi ndugu mzangu.
Kufungua akaunti. Kwa hiyo tufungue akaunti, watuhudumie kibenki kama benki zingine. Ziko benki ambazo zimetajwa zimetusaidia kwa nafasi ya kipekee, nazishukuru, lakini bado tunahitaji msaada wenu. Niombe rai yangu, ukitoa kidogo kidogo si rahisi watu kuona. Basi nikuombe mkurugenzi, kwa ujio wako na mapenzi tulionayo sisi hapa Kibamba, kwa maana ya Kiluvya. Zamani najua nimesikia jina lako hapo ni Mchaga, kulikuwa na maeneo ningekupa kaeneo ungehamia huko, lakini sasa maeneo yameisha, umechelewa kuja. Lakini shule nakukabidhi mimi, ikiwezekana uilee shule yako hii, nakukabidhi uilee kwa kipindi chako, ionekane yanayotumika hapa, yakionekana mtu anaweza asijue, lakini ukifanyika jambo kubwa wengine wataona wanajifunzia. Basi naomba DCB hii shule iwe yenu, si kwa maana ya kumnyang'anya mkurugenzi shule yake, hapana, ya mkurugenzi, lakini muilee ukiwa na mkurugenzi. Kwa hayo machache nimesema, na kwa hali ya hewa.
Kwa majina naitwa Floriana Joseph Swai, darasa la 6B. Kwa kutuletea madawati na Mungu awabariki. Naombeni mtuongezee tena madawati.